The 12-member Senate committee is expected to table its report next week after days of sitting to build a consensus. Senate Majority Whip Irungu Kang'ata has supported President Uhuru Kenyatta's sentiment in calling for the implementation of the CRA recommendations.
It is very important as a Senate we take due considerations opinions expressed by Commission for Revenue Allocation and also opinions expressed by the Council of Governors.
President Uhuru Kenyatta yesterday supported the CRA recommendations in his first public support on the disputed third generation formula.
Hii formula si ilitolewa na wale watu wa SRC, si imeenda Senate kusema watu wagawe pesa kwa njia ya haki, kila mtu apate haki. Kwa nini mwananchi wa Nairobi ati kwa sababu inasemekana ati Nairobi ni mji tajiri, wewe ambao unaishi Embakasi na Korogocho bado unafunga choo kwa karatasi, lakini unaambiwa wewe ni tajiri, huna haki ya kupata pesa? Ukweli na haki utajitokeza.
Kang'ata now saying there is need to consider marginalized counties without straining counties with high population.
I agree that it makes all the sense that the so-called marginalized counties, the interests be taken into due account. We do not want to oppress or discriminate any county in this Republic of Kenya. But on the other hand, there is immense strain on public resources by counties with large population.
Western Kenya leaders, among them former Kakamega Senator Boni Khalwale, have called on senators to perform their mandate without the executive interference. Others blaming ODM leader Raila Odinga for the standoff.
Katiba haisemi kwamba ili Wetangula afanye kazi, Khaniri wa Vihiga, Wako wa Busia, Malala wa Kakamega, lazima waulize Uhuru anataka namna gani, ama waulize Raila, wafanye kazi kama senator.
Lakini masaibu ambaye Mheshimiwa Uhuru anapitia sahi, kama angesikia wasia wetu, hatungekuwa mahali tupo wakati huu ambapo kaunti zinahitaji pesa na pesa haijafika hapa, ila sisi watu wa bunge la taifa tushapeana pesa ikuje, lakini kizungumkuti ni mtu anaitwa Raila Amolo Odinga.
The disputed formula has caused a delay in the disbursement of funds to the counties. Joash Onsare, TV47.